Mambo vipi? Karibuni tena ndani ya channel yako, channel nambari moja katika stories ambazo zina trend, lakini pia uchanganuzi wa kisiasa. Na leo katika uga, katika bustani ya Jeevanjee, niko na mbunge kutoka Karatina. Mambo vipi?
Poa poa baba.
Uko fiti?
Yes.
The incoming MP.
Yes.
Ama usimami tena?
Ah, nitasimama of course. Hii kitu ni kama inakuwa kama ugonjwa ya kifafa. Ukikojoa ndio umepona. Sasa hata hii sisi pia ukipata uongozi ndio umefaulu.
Juzi umekuwa State House na UDA ama unasimama na ODM?
No, I'm a ODM member. But original ODM.
Wewe ni ODM.
ODM unajua saa hii imekuwa na mambo mingi sana.
Sasa okay, kwa nini mnatumia pesa ya serikali kufinance rallies zenu sasa?
You know, ODM is a big party. Ile tu ni hiyo inakuwa propaganda. ODM is a big party na ODM iko kwa constitution kwamba kuna namba ukifikisha kama if you have the strength in the house, kuna budget taxpayers money unapewa kama party to run your affairs. So watu wasiseme kwamba ODM hawezi cannot hold its own rally. Hizo ni propaganda because pesa ya government pia inakuanga audited. Hakuna siku atasemekana kwa because we have auditor general and kama mtu ako na evidence aende tu office of the auditor general a report kwamba government walichukua pesa mingi ya taxpayer kununua dawa nini, kununua dawa ya hospitali amepeleka amefanya nayo nini ya ODM, function ya ODM.
Lakini Edwin Sifuna who is the SG amesema yeye ni signatory kwa cheki ambayo inafaa kwenda kufinance rally zote. Na anasema hajawahi toa pesa ya kwenda kufinance hizi rally wanasema za Linda Ground.
Yes, of course. Kwa hiyo ofisi kama ODM tujatoa pesa, lakini ODM inakuanga na well wishers. Kata mimi leo kama mimi leo kuna mali naweza tuma pesa yangu kwa ODM. Kwa leo kwa mimi kama mwanachama wa ODM nimetumia nimeprint t-shirt kama 100, sijapewa pesa na chama, kwenda kudonate. So ODM iko na well wishers. Yes, so hiyo hayo ni mapepo.
But juzi Sifuna aliongea mambo mengi sana.
Yes.
Wewe kama member, are you ready for the NDC?
Kabisa. And in fact Sifuna is right. Yes. Uzuri, unajua uzuri ya Sifuna, Sifuna anafuata sheria ya katiba ya chama.
Chama.
Yes, au wengine wanachukua in a political way. Au wengine wanaongea kisiasa tu. Lakini nani Sifuna because he's the custodian of ODM constitution. So yeye anafuata sheria, kila kitu inafanyika because tutamquestion. Party ikimess up ndio tutamuuliza. Ah, lazima afanye nini? Kila kitu ODM imefanya inafaa kuwa kisheria. Wacha na hizo mambo ya siasa, hata vile taifa tunaongea na wewe. Itafai kuwa kwa sheria because tunaenda kusema ni maoni yangu. Unajua Sifuna ukiongea anaongea mambo ya chama. Sifuna hawezi ongea private life concerning ODM. Lazima ongee mambo ya katiba na vile chama inafaa. Yes.
Right. Juzi kuna video yako nimeiona sana kwa mtandao ukisema SHA is really working. But 11 billion imepotea and nobody is giving an explanation.
Usiseme imepotea brother, hiyo ni out of order. Sema Yes, hiyo is out of order.
Niseme nini?
Unajua useme because hatujafika kwa hiyo tukasema imepotea. Government iko na institution where kuangalia hizo vitu za fanyia auditing, pesa imepotea, imepotea wapi? Hatujafika conclusion. It's just rumors. Unajua hizi rumors ndio tunawekonga nayo kama ile siku Obama alikuwa anakuja Kenya. Tuliambiwa ati South Africa ikihost World Cup hata nani hata Brazil watakuja kutrain hapa. Hatukuona hata timu ndogo kama Trinidad and Tobago. So hizo ni wishful thinking. So kuna vitu zingine watu wanasemanga mingi sana, vile tulikuwa primary school tunasema I wanted to be if I grow up I wanted to be a doctor. Doctor gani sasa hii niko hapa nachambua tu mambo ya siasa. Yeah, doctor anafaa kuwa kwa hospitali. So hizo ni wishful thinking. Yeah.
But in your own opinion, ebu toa siasa.
Yeah,
Wewe kama wewe. Do you think SHA is helping Kenyans?
Actually, because me I'm a beneficiary of SHA. Because mimi kwangu mahali natoka ma MP yangu apart from Karatina huko kwetu nakaa hapa Dagoretti South. Mbunge wangu KJ I'm through hiyo affirmative action amenilipia SHA ya one all year. Wale kwa nimekuwa advantage kwamba nimesemekana mimi ni wale tu tunazalipiwa na serikali. Na the only challenge I know is a new system iko na challenges kidogo kidogo because tulikuwa na we push this thing haraka sana bila kuangalia ile utaratibu inafaa isettle mzuri. So but SHA is working, ile tu tuko na challenges kidogo because we are new in Jerusalem, so we are trying to catch up. So hizo manini kidogo, jua Kenya pia tunakwanga wakora, kitu kidogo kidogo ashatoa panga. So hii challenge kidogo, mtu ameenda kwa hospitali amepata kama maybe the system iko down, akuja tu anasema SHA ifanyi kazi. Kama ule rafiki yako ametoka hapa, wewe MP wa Bomachoge, anaongea zingine yuko na is a beneficiary of SHA, agonjeka ndiye aone. Yeah.
Right now, juzi CS Mbadi amesema anataka kuexempt people earning below 30,000 and below from paying pay as you earn. Okay, why is this government trying to do you think hii kitu ni short term tu after 2027 wamekuwa re-elected probably Watai scramble tena?
You know, there I disagree with my CS actually. I disagree with my CS completely because wale wanafanya kazi, wale wanafaa, because government get money through those kind of taxation. Na kuna large population hapa hawakwangi na kazi. So the little who are working wanafaa chukua the burden of those who are not working. So to me, hiyo to me I feel like hapo kwa CS alirudi kama wanapiga siasa kama mwanasiasa, because hapo ndio resources tunapatanga nini, unless kama wamesema watalipisha hawa watu, lakini ukipatikana unatembea ovyo ovyo utashikwa. Kama sasa tukifanya hapa ndio tuende tupige fine, government ipate pesa, lakini kama kuna njia mzuri au wanafanya kazi, inafaa watu wa deduct ile kitu kidogo kidogo, inasaidia government mali than kukuja kusema ati kama una earn below 30,000. Do you know population ya Kenya wengi sana wafanyi kazi, na hapo wale wanafanya kazi kidogo ndio wanafanya government wafanye tax kidogo wasaidie ku run the country. So hiyo to me na feel like hapo aliepa kidogo. Yeah, will someone, because those are our expert. Unajua ODM we don't need the expert, lakini kama labda expert yake imekuwa inajaribu kupungua pungua, so we'll do more, we'll do vetting kidogo.
Thank you, thank you so much.
Yeah. Asante sana.
Safi. One term ama two term?
Mimi ni